Shukrani kwao kwa kukubali kutoa mafunzo haya na kuwaleta wataalamu wabobezi ili kuendesha haya mafunzo. Mafunzo haya tunafungua leo yanatuhusu sote kwa maana ya wakaguzi. Mafunzo haya yameandaliwa kwa ajili ya makundi mane tofauti, ambapo makundi matatu yatafanyika katika jiji la Dodoma na kundi moja litafanyika Dar es Salaam. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuendeleza na kuimarisha ujuzi wetu ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kiwango cha juu zaidi. Mafunzo yanajumuisha watumishi kutoka ngazi zote za ofisi yetu kuanzia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa maana CAG, naibu wadhibiti, naibu mdhibiti na wakaguzi wakuu, wakaguzi wakuu wa nje kwa maana SEAS, wakaguzi wengine na watumishi wa kada nyingine. Hii ni fursa ya kipekee kwetu sote kujifunza na kuongeza ujuzi wetu ili tuweze kukidhi mahitaji na changamoto katika kazi zetu za kila siku. Haya ni mafunzo ya kitaalamu na wala sio mafunzo ya management. Mojawapo ya mada muhimu itakayowasilishwa ni Environmental, Social and Governance Reporting. Mada hii ni mpya, ni muhimu sana kwa sasa kutokana na umuhimu wake katika kuhakikisha kuwa taarifa za kibiashara zinaangazia masuala ya mazingira ya kijamii na utawala bora.
Now, we know that nowadays we've got challenges in corporate governance, business management, financial reporting and auditing. Financial reporting today is more complex. More areas of judgment are needed and more qualitative disclosures are required. Users have higher expectations than ever before, and they expect directors of entity to perform very high so that they add value quick to their respective entities. Users of financial statements wants to hear more from accountants and auditors. The global financial crisis, COVID-19, etc., have triggered questions about our effectiveness and the role of the professional judgment and skepticism, which have given away to fundamental questions to the profession about relevance and trust. Tuliona hapa kwenye financial crisis 207, 208, then 2019 tumepata COVID. Imeleta challenge kubwa sana, challenge kubwa sana nasema, even in our profession.
Katika mafunzo haya nimejifunza mambo mengi hasa kuhusiana na miongozo, utaratibu wetu wa kikaguzi na jinsi ya kuandaa hesabu na mambo ambayo yanatokea mapya kuhusiana na miongozo. Mafunzo haya yamekuwa ya muhimu sana kwa sisi wakaguzi kwa sababu yanatupa ujuzi, maarifa na jinsi namna gani ya kufanya ukaguzi wetu ili uwe tija katika kuwasaidia Watanzania kuelewa hesabu zilizoandaliwa na hesabu zilizokaguliwa. Katika wajibu wetu huo ni kila mkaguzi anatakiwa apate masaa ambayo atakuwa amejifunza ili kuendeleza ujuzi wake. Mafunzo haya kweli yamekuwa ya muhimu na napendekeza hata wakaguzi wengine wote wawe wanashiriki kwenye mafunzo haya kwa sababu yatakuwa yanaongeza tija katika kukagua na matokeo ya ukaguzi yatakuwa yanalenga maeneo muhimu sana ambayo tunayakagua. Hesabu hizi zina miongozo, miongozo hii inabadilika kila wakati. Kwa hiyo kila wakati inapobadilika, ni wakaguzi nao wanatakiwa wabadilike kuendana na mazingira na wakati.
Nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya washiriki katika mafunzo haya. Mafunzo haya yamekuwa na ufanisi mkubwa sana. Kwa muda ambao tumekaa, kwa muda wa wiki nzima hii, tumepata mafunzo ya aina mbalimbali, especially kwenye masuala mazima ya standard. Na baada ya mafunzo haya naona kabisa kwamba ofisi inaenda kuboresha ripoti zake kwa kiwango kubwa zaidi, kwa sababu knowledge imekuwa ni kubwa na watu ambao wameshiriki kwa hamasa kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya mafunzo haya tutaenda kufanya vitu vizuri kwa kwenye ripoti zetu kwa mwaka huu.
Napenda pia kumshukuru bosi wetu CAG kwa kuruhusu na kufadhili mafunzo haya ambayo yanatusaidia sisi wakaguzi kuweza kutu upgrade au kutu update, kwa sababu standardi nyingi sana zimeweza kubadilika. Kwa mfano, tumeweza kujua kupitia mafunzo haya kuna IPSAS tatu zitakuwa ceased, IPSAS 9, IPSAS 23 and 13, na kutakuwa na IPSAS mpya Imekuwa introduced ambayo ni 47 ni revenue. Kwa hiyo application zake pia ni tofauti na zile zilizopita. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya yanatusaidia sisi wakaguzi kuweza kujua nini kinaendelea. Hata tunapoenda kwa wateja haiwi kwetu changamoto.
Tumepata muda wa kujifunza topiki mbalimbali nyingi ambazo zinatusaidia katika ukaguzi wetu. Kwa mfano tumejifunza kuhusu risk assessment, ukaguzi wa procurement na contract management, pia how to ukaguzi unaohusiana na budget na topiki nyingine nyingi. Tunaishukuru sana ofisi kwa kuweza kutupa updates through NBAA kwa kuweza kupata mafunzo haya ambayo ni mafunzo yanatusaidia katika ukaguzi wetu wa kawaida, ukaguzi unaofanywa na ofisi hii, lakini pia imetusaidia katika uandishi wa ripoti ambazo mkaguzi mkuu huzitoa kila mwaka. Kwa hiyo haya ni mafunzo muhimu sana kwa sisi wakaguzi na pia katika kumsaidia mkaguzi mkuu katika uandishi bora sana wa ripoti zetu.